Siku chache zilizopita kuliripotiwa habari ya kupotea kwa mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 2 mwenye asili ya kialbino. Hivyo jana mtoto huyo bwana amepatikana ama mwili wake umepatikana mtoto akiwa amefariki na kufungwa kwenye kiroba huku akiwa amekatwa mikono yake pamoja na ulimi. Yaani mtoto huyu bwana ama mwili ulipatikana mtoto huyu ukiwa hauna ulimi lakini pia ukiwa hauna mikono. Watu wengi wamelaani vitendo hivyo hivi vya ukatili wa albino na tayari watu wa nne wamekamatwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Tuseme tu Bwana alitoa na Bwana ametwaa, ama sijui tusemaje juu ya kifo cha mtoto huyu, lakini watu wengi wamehuzunika na kusema kwamba damu ya mtoto huyu bwana itagharimu sana, ama machozi ya mama wa mtoto huyu itawagharimu watu wengi sana. Tuzidi kumwombea malaika huyu azidi kupumzika kwa amani.